Harmonize kaposti cover ya ngoma yake inaitwa Best Couple, inaitwa Couple, eh? Akiwa na Rude Boy yule pacha wa P Square ambao pacha wake ni Peter yule, wale washikaji wa P Square ambao mshikaji aisha kufanya kazi pia na Alikiba, kama mmekumbuka ile ngoma ya Alikiba ile. Kama sikosei, hii ngoma ipo kwenye album ya Harmonize ambayo inakuja inaitwa, yes, iko kwenye album ya Harmonize. Taarifa ambazo ninazo sio rasmi sana, sio taarifa rasmi ni kwamba Harmonize baada ya kuleta uongozi mpya wakaiparanganyua albamu yake ambayo alikuwa anatarajia kuitoa. Taarifa ambazo mimi ninazo, not official, nasema ndo rasmi, nimesema sio rasmi, kwa hiyo inawezekana kweli au isiwe kweli. Wakaiparanganyua album yote ambayo ilitakuwa itoke mwaka huu, kolabo za huyu Rude Boy, kolabo sio za kina BN, kolabo sio za kina nani Mario nani nani, akaiparanganyua album yote. Uongozi mpya akamwambia sio standard yako, sio kwenye ubora wako. Taarifa ambazo mimi ninazo, na ndio maana album ya Harmonize imedelay sana. I think Harmonize alitangaza kutoa album, kuna kipindi yani ilibaki kidogo achia album, lakini mara ghafla ikazima. So kwa taarifa ambazo nazo, iliparanganyuliwa, imeanza kusukwa upya baada ya uongozi kuja huko. Kaanza kusuka album upya kwa sababu waliona haina quality, haina standard ya Harmonize. Wao waliona. Miongoni mwa ngoma ambayo ilipo kwenye album ni hii. So hizi taarifa mimi nilikuwa nazo, lakini nilikuwa sijazipitisha. Of course ngoma kama Furaha ipo kwenye album, ilipo kwenye album. So baada ya kuona anatoa hii collab na Rude Boy, ndio nikaanza, kuna asilimia fulani zikaanza kunifanya nianze kuamini huenda ni kweli. Kwa nini anaanza kutoa ngoma moja kama alipanga kutoa album? Manake waliona lazima tu set standard yenye ubora, album iwe ya ushindani. Ndio maana wanaanza hata ngoma na Rude Boy kwa sababu wanajua ni international collaboration. Kwanza big shout out sana ma Harmonize. Hiki ndio kitu ambacho mimi nilizungumza, lazima ufocus na muziki wako. Acha kutolewa kwenye focus na watu, acha kabisa. Rude Boy ni msanii mkali, yaani kwanza msanii mwenye heshima barani Afrika na duniani, yaani P Square kwa ujumla. Ukifanya kazi na Rude Boy, ukifanya kazi na Peter, ni wasanii ambao wameweka heshima kwenye muziki Afrika na duniani. Mtu ambaye atakwambia kolabo ndogo atakuwa muongo. Hao ni wasanii ambao wana heshima Afrika na duniani. Mpaka leo wana heshima P Square. Heshima yao ni kubwa sana. Kubwa sana. Na mimi nafikiri katika watu ambao walikuwa na era nzuri, wamefanya muziki kwa ukubwa, walikuwa ni P Square. Sana. Yaani kiukweli tunakuja kuwataja akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido kwa sababu tu wako kwenye hiki kizazi cha teknolojia cha mitandao. Lakini ukweli ni kwamba hata ukija kwenye hiti moja moja, mimi na bet kwa P Square. Hata ukija kwenye hiti moja moja, wale jamaa wana ngoma kubwa kuliko Wizkid, wana ngoma kubwa kuliko Davido, wana ngoma kubwa kuliko Burna Boy. Hao ndio majanti wa Nigeria sasa hivi. Bado wasanii wa Nigeria waliopo sasa hivi hawajafika standard level hata kama wameshinda Grammy. Ndio maana nimekwambia muziki wa sasa umetawaliwa na vitu vingi sana, digital zinasaidia sana. Lakini ukija kwenye ukubwa wa kimuziki, hiti walizotengeneza Afrika na duniani, wale akina Wizkid hawawezi kuwafikia P Square. Yaani hiyo mimi ni I'm sure for that yani. Kama kuna mtu anabisha abishe tu. Lakini wale washikaji walifanya muziki kwa asilimia kubwa na kwa ukubwa sana. So hata kama akifanya na Rude Boy, still bado ni msanii mkubwa mwenye heshima kubwa. Na tunaona sasa hivi ametoa ngoma zinafanya vizuri na kakake, kila mtu anashindana kivyake, wanatoa ngoma zinafanya vizuri. Not bad, kwa sababu unakuza career yako. Hajaishia hapa, atafanya collab nyingine. Ndio inavyotakiwa. Of course kuna wasanii wanafanya vizuri sasa hivi Nigeria, sio rahisi kuwapata. Sio rahisi kuwapata. Yaani hao wasanii wanafanya vizuri akina Rema, akina Burna Boy, akina Wizkid, akina nani.
Not easy kumpata kumweka kwenye kazi yako, sio kitu rahisi. Kwa hiyo tunatafuta namna ya kuingia Nigeria, tutaliteka vipi soko lao? Tunajaribu kuingia kwa wasanii ambao wamefanya vizuri ili tujaribu kutengeneza pia na kutengeneza mizizi. Big shout out sana my brother Harmonize. Big shout out sana my brother Harmonize. Mwaka huu ulituahidi utaingia kwenye Grammy, lazima uingie kwenye Grammy. Bado muda unao. Na mimi ninavyojuaga Grammy ni mwezi wa pili na wanahesabu miezi, I think miezi 8, miezi 9 before, yani miezi 9 huo umeachia ngoma before ya kutangaza nominees za Grammy. So tunaendelea kukukumbusha, mwaka unaenda, ulituahidi kwenye Grammy. Najua time bado unayo. So kiukweli mimi I'm happy. Ni mimi napenda sana ninapoona msanii anafanya movement za hivi. Happy for Harmonize. Kwa sababu ndio msanii ambaye unaona future. Yaani kuna msanii ukimtazama kwenye game, yaani unaona anabebwa na kitu fulani, lakini msanii Harmonize ukimtazama ana kila sifa my brother. Harmonize ana kila sifa. Mimi ndio kitu ambacho kinanishangaza. Harmonize ana kila sifa ya kuwa international artist bro. Kila sifa anayo. Yaani Harmonize upande wa uandishi, unyamwezi, swags, kila kitu, melody, everything my brother. Ana exposure hata kama sio sana. Ndio maana mimi huwaga namshangaa sana Harmonize napoona ni kama anabweteka, kama anaridhika, na wakati ni mtu ambaye sisi tuna matarajio makubwa sana na yeye. Yaani mimi sijui kama Harmonize anajua hiyo nafasi. Na ndio maana mimi huwa sifichi kusema Harmonize una struggle kimataifa. Umetangaza uongozi mpya, mimi nataka kuona mabadiliko. Sio, unanielewa? Hawa uongozi mpya watafanya, yani ndio kitu ambacho mimi nasubiri sasa, kwa sababu kama kuachia kazi kwenye uongozi mpya, hii ndio itakuwa project yako ya kwanza chini ya uongozi mpya. Kina Sandra, ile mshikaji wa Nigeria, hii ndio itakuwa project ya kwanza chini ya uongozi mpya. Sasa kitu ambacho tunasubiri, na wewe lazima ujue, na huo uongozi wako mpya ujue, tunasubiri kuona watafanya kazi gani. Je, Harmonize atakuwa Harmonize wa miaka yote tunayemjua au atakuwa Harmonize mpya? Na kama ni Harmonize mpya, kuna upya upi kwenye muziki, kwenye lifestyle? Kuna upya upi? Je, hizi drama drama of course zinakukuza brand yako? Na kitu cha kwanza umefanya kupitia uongozi mpya, tumeona private jet my brother, Simiyu wapi, private jet. So mimi Harmonize, unajua kabisa soko linataka nini. Sandra anajua kabisa soko linataka nini. Ni mtu ambaye ana experience, kafanya kazi na platform kubwa East Africa, kafanya kazi WCB, kafanya kazi na Mbosso, anajua kabisa soko linataka nini Sandra. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima tuone changes kwenye lifestyle ya Harmonize, kwenye muziki wa Harmonize. Kama hatutaona, itatushangaza sana, kulikuwa na haja gani ya kutangaza uongozi mpya? So hii ngoma hii na Rude Boy ndio kitakuwa kipimo cha kwanza. Kama kweli wameparanganyua album ya Harmonize, anatakiwa kurudia album nyingine, arudie kuandika, kuboresha uandishi wake. Nikasema yes, kitu ambacho Harmonize alikimisi. Nikasema kabisa kimoyomoyo, kama ni kweli hizo taarifa ni za kweli, umeparanganyua album kwa sababu uongozi umekataa, umeona hauja deserve level na standard yako. Mimi nimeweka tiki, nikasema hivi, sasa uongozi umekuja, uongozi mpya. Na kitu kingine naona unaachia ngoma na Rude Boy, tayari tunaweka tiki kwenye uongozi mpya. Sasa baada ya kazi, si juma hii hapa, baada ya kazi kutoka, progress gani zitafanyika? Ndio kitu ambacho sasa tunaanza kuwapa marks kubwa. Progress gani zitafanyika? Harmonize alikuwa hafanyagi chochote, even hata promo. Hata promo. Miaka imepita, Harmonize hata kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa shows. Wapi ulimuona? Baada ya kuachia single again, Harmonize ndio ulikuwa mwisho wa kufanya movement ya kimuziki kimataifa. Alienda Marekani, alienda Australia, akafanya show, akafanya collab, si nini, ikawa mwisho wa Harmonize kufanya movement international wise. Nao tunasubiri kuona Harmonize anarudi kwenye movement zile za kimataifa. Tunatamani kuona pale, kwa sababu na uongozi mpya. Uongozi mpya lazima uje na impact. Ndio kitu ambacho nasisitiza. Ijumaa hii hapa Baada ya kuachia ngoma tunataka kuona nini kile tutakuja kuzungumza hapa. Je, Harmonize alikuwa na style kuleta uongozi mpya au ameleta uongozi mpya alafu swaga za Harmonize zile zile? Ndio kitu ambacho tunasubiri kukiona. So kama mna msanii kama Harmonize, maana yake ni kwamba tunasubiri kuona vitu vikubwa kwa Harmonize. Of course kuna kolabo kubwa na kolabo bora. Kufanya kazi na Rude Boy maana yake kwanza unatengeneza option ya kuwa na kolabo kubwa na bora. Itategemea na lyrics na melody zako. Option ya kuwa na kolabo bora na kubwa. Umefanya kazi na msanii mkubwa, maana yake kolabo itakuwa kubwa. Uandishi wako na mapokezi ya mashabiki yataifanya kuwa kolabo bora. Yaani mpaka sasa hii ni kolabo ni kubwa kwa sababu ina watu wakubwa. Hilo la kwanza. Pili, mapokezi yako kwa mashabiki, melody zako utakazochagua, pia na wewe kuwekeza kwenye promo itaifanya iwe kolabo bora au sio kolabo bora. So kiukweli mimi nilikuwa nasubiri sana kuona project ya kwanza ya Harmonize chini ya uongozi mpya. Watakuja na project gani? Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakisubiria. Wanakuja na project gani? Hii ni project nafikiri ndio ya kwanza baada ya kutangaza uongozi mpya. So hongera my brother. Hongera sana my brother Harmonize, mimi sina doubt na wewe. Mashabiki wana hope kubwa sana na Harmonize kwenye muziki. Trust me. Ni msanii ambaye kajitengeneza vizuri. Ana story, ana uandishi mzuri. Lifestyle yake ni story, content tosha. Yaani lifestyle ya Harmonize content tosha. So tunachosubiri kaka, quality ya muziki ndio kitu ambacho kimemiss. Kwa mfano ngoma umeitoa na Abby Chams, ngoma kubwa, ngoma kali, ila sio kwamba hit kufika level ya Single Again. Ngoma ni kali, sio hit. Kuna ngoma kuwa kali au ngoma nzuri, alafu kuna ngoma kuwa hit. Kwa still mara ya mwisho Harmonize kutoa hit ni Single Again. Najua mlima ulionayo wa kutaka kuifunika Single Again. I know. Lakini mtu pekee wa kufunika huo mlima ni wewe. Yaani wewe uandishi wako ndio utafanya ufunike Single Again au usifunike. Muda unao, umri bado mdogo kwenye muziki, tafasiri yako una nafasi kubwa ya kufanya muziki mkubwa. So tunahitaji standard ya muziki wa Single Again, ndio tutakuwa na ushindani mkubwa kimataifa. Angalia Single Again ilivyoenda. Ilikuwa na ushindani na wewe tu hukuwahi kuipeleka kwenye Grammy au kwenye tuzo kubwa. Wewe labda kutuma maombi, lakini ilikuwa na sifa zote. So now we are waiting for it, bro. Tujue Harmonize unakuja na ngoma gani ambayo itakuwa na level ya standard ya Single Again. We are waiting for it, my brother. Tunasubiri siku ya Ijumaa. Tutakaa hapa tutazungumza. Sijui nawachia Ijumaa asubuhi ili tuzungumze kwenye recap. Tunasubiri hiyo collab, my brother. Najua itakuwa ni bora. Na sisi tunakuombea na mimi nakuombea. Sababu natamani kweli kuona msanii mwingine tunafanya movement kubwa. Ni msanii ambaye tulikuwa na hope kubwa sana kwa Harmonize. Hatujachelewa, nafasi bado tunayo, my brother. Hicho lazima tukizungumze. Katika kazi zote umefanya na Marioo, umefanya na Rayvanny, umefanya sio na Bichams, umefanya sio na msanii gani, umefanya collab nyingi hapa katikati. Ni za nzuri. Sio hit song, ni nzuri. Najua hit song ni kubahatisha. Huwezi kupanga utoe hit song. Najua. Yaani kwamba hii lazima itakuwa hit song. Huwaga ni bahati. I know that, lakini tunahitaji hiyo bahati pia. Yaani hiyo bahati pia tunahitaji ili ipate. Pate hiti kadhaa kubwa za kimataifa. Nachomaanisha ni hiti za kimataifa, hiti kweli kama Single Again. Single Again haijawahi kuchuja na bado haiwezi kuchuja. Hiyo Single Again ingetoka wakati uko na uongozi huu, mimi naamini ungekuwa mbali sana. Lakini hatujachelewa, nafasi bado ipo. Wapo akina Sandra na mameneja wengine, maana yake ni kwamba kuna namna wataplay part yao kwenye kupeleka muziki wako nje. Sandra ana platform, ana connection. Yaani kuna namna wataplay part yao kupush muziki wa Harmonize. Na mimi najua kuna mabadiliko mengi sana yatatokea kwenye life ya Harmonize. Si yale mambo, si ngoja nilewe niongee, hatutarajii kuyaona tena. Ngoja nilewe niongee, ngoja nilewe nimwambie nani, hatutarajii kuyaona. Ndio tafasiri ya kuwa na uongozi mpya. Lazima uwe smart. Sio msanii kila kitu yani ni kucomment, kutia neno, kufanya nini, kupondana na wasanii kwenye macomment, no. Hatutarajii kuyaona, my brother Harmonize. Tuna hope, tuna matumaini kwako makubwa sana.